Of UNDP.
Vuta ni kuvute kati ya idara ya polisi na mahakama imeendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya, na msuguano huu ukianika wazi ukiukaji wa katiba katika idara ya polisi. Hata hivyo, Rais William Ruto amevunja kimya chake kuhusu mgongano wa idara hizo mbili. Japo wengi walitarajia kuwa atatoa kauli kali kutokana na ukiukaji wa katiba kutoka kwake kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli, Rais alikuwa na kauli tofauti.
The National Police Service is an independent institution, and so is the judiciary. But ultimately, we have one master, the people of Kenya. And we must make sure that we work together towards serving not interests of individuals, but the collective interest of the people of Kenya. And therefore, I want to ask for more collaboration, more working together, that the independence that we respect and enjoy must also look at how together, interdependently, can work towards achieving the greater interest and the greater good of the people of Kenya.
Akizungumza akipokea mkakati wa mapendekezo ya mageuzi katika idara ya polisi na mahakama huko Kenya School of Government, Rais ametaja kuwa mvutano huo ni tishio kubwa kwa utoaji wa huduma kwa Wakenya.
The National Police Service is an independent institution, and so is the judiciary. But ultimately, we have one master, the people of Kenya. And we must make sure that we work together towards serving not interests of individuals, but the collective interest of the people of Kenya.
Aidha, mahakama ya rufaa imetupilia mbali ombi la kaimu inspekta wa polisi Gilbert Masengeli la kutaka kusikizwa kwa kesi yake aliyokata rufaa na kuisukuma hadi wiki ijayo. Mahakama hiyo sasa inasubiriwa kutoa tarehe ya kusikizwa kwa kesi hiyo na itasikizwa na jopo la majaji watatu watakaoteuliwa na rais wa mahakama ya rufaa. Uamuzi huo ulitolewa na majaji Aggrey Muchelule, Weldon Korir na Gatembu Kairu. Aidha, pia wametoa nafasi kwa muungano wa LSK kuwasilisha upande wao kuhusu ombi la Masengeli lililowasilishwa na mawakili wake Steve Ogolla na Cecil Miller. Mawakili wake wamedai Masengeli alihukumiwa kimakosa bila upande wake kusikizwa. Haya yanajiri huku mwanaharakati na wakili Charles Mugane akiwasilisha kesi mahakamani akitaka mahakama imwondoe afisini kaimu inspekta wa polisi Gilbert Masengeli. Mugane anadai kuwa Masengeli amekiuka kipengee cha 6 cha katiba kinachosisitiza kuhusu uongozi na uadilifu. Mugane sasa anataka mahakama imnyime Masengeli majukumu ya kusimamia afisi ya inspekta jenerali wa polisi na afisi ya naibu inspekta wa polisi. Milia Kisenya, Runinga ya K24.